Thank you very much. And Simba is ready for this game tomorrow, okay? It will be our second game in Premier League. And I am satisfied about the result, but we have one problem about our and defensive system. Why? Because I lose Enoch. Enoch play long time. For me, is the best central back in Africa. Okay. So now I go try another one for play with Che Malone, for example, Kennedy Che Malone. But we need time for this point, okay? And Cromwell too. Cromwell have a problem. We have two problems. They are injured, and I cannot use two important players for us. But and I'm very happy about our second half in the last game, because I can use the base of the team, because it's good for try, for give opportunity for another player, because now we have one strong group, a strong team. I need give opportunity for show the player, for the show, for the player show the capacity inside the pitch, okay, good field, bad field. It's very, very positive for our future, because Simba now have important competition, Champions League, Premier League. So it's very, very, very important and positive for us. But for tomorrow, we need to respect our opponent, because in football, everything is possible, okay? Football is not one exactly science, okay? But I believe too much in our plan, in our program, in our players, because we play together long time, we work together long time, 8 months. Now we have one title. It's very, very positive for morale of the players. But we need to respect our opponent. I respect too much my opponent. But I prepare my team for play well in opponent field. What's our objective after that, after play well? Score goal and a victory. It's my objective, it's my plan.
Okay, nakaribisha maswali kwa coach. Swali? Swali kwa coach? Coach, are there any players who will be missing tomorrow or injuries?
Yes, just Enoch.
Yes, talk to them. Tell them.
Yes, just Enoch Cromwell. I cannot use tomorrow. Okay. After that, everyone, they are ready for support, for winning, performance, and respect our opponent. But our objective, our focus will be victory, 3 points.
Well, let's talk about what about Inonga Hussein?
Yes, listen, I think I go talk with the doctor today about the days, but I think maybe 7 days, 10 days, it will be ready.
Kwa majina naitwa Dr. Edwin Anaclet Kagabo, daktari wa timu ya Simba. Kwanza nipende kuwapa pongezi benchi langu la ufundi pamoja na wachezaji kwa performance nzuri ambayo tumeweza kuionyesha kwa michezo mitatu nyuma. Ukianzia na mchezo wa Singida, Yanga mpaka mechi ya kwanza ya ligi na Mtibwa. Wachezaji wameweza kurudi salama kutoka Morogoro na hivi leo wachezaji wote wameshaingia kambini, wamesharipoti kambini. Wachezaji wote wako vizuri kiafya na kiakili. Kuelekea mchezo wetu ujao dhidi ya Dodoma Jiji, tutawakosa wachezaji wawili ambao wana changamoto kidogo za majeraha ambao ni Henock Inonga pamoja na Aubin Kramo. Nikianza kumzungumzia Henock Inonga, nafikiri wote mnafahamu alipata changamoto katika mchezo wetu wa kwanza wa nusu fainali dhidi ya Singida Big Stars, ambapo dakika ya 89 aliweza kuanguka na kupata changamoto ya bega la kulia. Kwa hiyo baada ya pale kuweza kuendelea na mchezo, tukamtoa nje kutokana na maumivu makali na stability kidogo ya bega ilikuwa imepata changamoto. Kwa hiyo tukafanya vipimo, tukafanya na uchunguzi, baadhi uchunguzi ukatueleza kwamba Alipata changamoto katika joint ndogo ya kwenye bega, hivyo tukaona ni vyema kumweka nje kama tahadhari pamoja na kuendelea na matibabu kadha wa kadha. Hadi hivi sasa ameshamaliza awamu ya pili ya matibabu, kwa hiyo leo nategemea ataanza katika group training kumuassess na kumwangalia kama anaweza akaingia at least katika selection za mwalimu. Lakini hiyo yote pia itategemea namna ambavyo atarespond na mazoezi ambayo yataanza hivi leo. Kwa hiyo nafikiri hilo linaeleweka na hali yake iko vizuri. Lakini mchezaji wa pili ni winga wetu mpya Aubin Kramo ambaye hakuonekana kwa takriban muda wa wiki moja, wiki na moja nusu katika yale machaguzi ya wachezaji wa kwanza 20 wa kwanza katika kikosi. Hii inatokana na alipata changamoto katika mazoezi yetu ya mwisho wakati tukijiandaa na mchezo wa Singida Big Stars jijini Tanga. Goti lake kwa bahati mbaya lili twist vibaya na kupata changamoto katika ligament zile ambazo zinaweka stability katika goti. Lakini baada ya uchunguzi na vipimo ambavyo tumeweza kuvifanya, changamoto yake, jeraha lake sio kubwa sana, hivyo tukaona kama timu ya madaktari ni vyema kumpa mapumziko na kufocus kwenye matibabu. Lengo kuu likiwa ni kwamba tunaondoa hatari ambayo ingeweza kumletea kuumia zaidi au kukaa muda mrefu nje. Kwa hivyo naye anaendelea vizuri, ameshamaliza matibabu awamu ya kwanza, awamu ya pili. Kwa hivyo nafikiri leo tutakuwa naye katika mazoezi tukiendelea kumfanyia ufuatiliaji wa kuona hali yake ikoje. Ila in short ni kwamba hali yake inaendelea vizuri, lakini mpaka atakapokuja kuwa katika selection za mwalimu ni pale ambapo tutakuwa tumejiridhisha kwa 100% kwamba hayupo katika hatari ya kuumia zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo changamoto iliyokuwa imemkuta mchezaji wetu Aubin Kramo.